Njia
Njia ya Mungu.
Yesu anafundisha njia ya Mungu. Njooni mtuambie hii njia ambayo Yesu anafundisha inaitwaje? Usiniambie ni Kristo ni yeye mwenyewe, kwani anajifundisha yeye, kwa hivyo tumkanyange? Hapana, kuna njia ya Mungu ambayo Yesu anafundisha. Hii njia ya Mungu ambayo Yesu anafundisha inaitwa nini? Kwa sababu kabla ya Yesu pia hii njia bado ilikuwa. Si kwamba Yesu ndiye amekuja kuanzisha. Musa alikuwa na njia, Ibrahimu alikuwa na njia, na pia nitakutolea Zaburi. Twende kitabu cha Zaburi 11 baba, 11:5. Kwanza ndo harakisha harakisha.
11:5.
Nakuja Waislamu wanaambiwa watafute njia, nakuja pia hapo, lakini hizo ni dakika 10. Akija hapo namfuata huko huko, lakini kwanza anithibitishie wapi Ukristo umetajwa kwa Biblia, si kwa Qur'ani. Qur'ani nawajua nyinyi kwa sababu ni kitabu yenu. Biblia haiwajui na mnang'ang'ania. Maliza.
Zaburi.
Ewa, dakika zimeisha, usisome. Wacha tu nini, uheshimu nini taratibu za mkutano. Asante sana bwana mwenyekiti kwa hizo dakika na fursa ulionipatia. Shukrani.
Asante sana Mwalimu Kasim, na mwalimu ameweza kutoa hoja yake, tumeisikiza. Basi ni kipindi cha mwalimu wa Kikristo naye apate kutuelimisha. Hivyo Bwana ametaja mambo mengi. Oh, majini, mada iko majini. Mada nawakumbusha hiyo majini sio ya leo. Mada nakukumbusha dini ya kweli na ya uzima, sio dini ya haki. Ushike pointi hiyo, dini ya kweli na ya uzima. Mwalimu, dakika zako 15 uweze kufundisha watu wapate kufahamu kweli. Mimi ndio mwenyekiti na mimi ndio msomaji pia leo. Haya, ukifika pale basi mimi ninakuanzishia muda wako wakati unaanza.
Haya, asante sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutujalia na tukaweza kufika kwenye viwanja hivi na tutaweza kujadiliana na ninajua kitaweza kueleweka. Anza kunihesabia muda sasa.
Haya,
Kwanza mwalimu wa Kiislamu Bwana Kasim, nimeona niko na kibarua nimfundishe maandiko na pia nimfundishe lugha. Yaani ana shida ya lugha na ana shida ya kimaandiko. Kwanza amekuja akasema katika 658 Qur'ani, mimi nimesoma nusu, naomba usome hiyo hiyo andiko alafu nikuonyeshe si kusoma nusu. Katika matendo yote ya Kiislamu hakuna matendo ya kupeleka watu kwenye uzima, hakuna, na ninakuthibitishia. Soma andiko hiyo,
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
hauwezi. Hey. Kwa hivyo matendo yote ya Uislamu haisaidii mtu asiingie wapi?
Motoni.
Kwa hivyo matendo ya Uislamu ni matendo mabaya ya kupeleka watu motoni. Sasa hili nithibitishe, matendo ya Waislamu ni matendo mabaya ya kuwapeleka watu motoni. Ukisilimu hata uzini, wanasema utaenda. Hebu nichukulia Lulu al-Marjani,
Lulu al-Marjan,
Lulu al-Marjani hadithi ya 59, soma hiyo, na ukija Kasim upite kwenye hiyo hadithi kama wewe kidume, soma hiyo
hadithi ya 59,
hadithi ya 59, soma.
hadithi ya Abu Dhar amesema Mtume wa Allah alisema,
Ehe, Mtume wa Allah alisemaje?
alinijia malaika kutoka kwa Mola wangu akanieleza au akanibashiria kuwa anayekufa katika umma wangu
Ehe, ndio. Anayekufa katika umma wa Mtume Muhammad,
bila kumshirikisha Allah na chochote ataingia peponi.
maliza, ataingia peponi.
Nikauliza, hata kama atazini
Akaulizwa Mtume, hata kama mtu ni Muislamu, hata kama atazini atapata uzima?
na hata kama ataiba?
Hata kama ni mwizi,
Akanijibu, hata kama atazini, atazini
hata kama atafanyaje? Unaona, hata kama utazini, hata kama utaiba, ukiwa Muislamu unadanganya, utaenda wapi?
peponi.
Ndio Qur'ani ikasema Uislamu tupu hawezi kukusaidia usiingie wapi?
Motoni.
Motoni. Wasinifu wote, wezi wote motoni. Sasa ile njia yenye inafundisha watu waingie paradiso kwenye uzima, unatakikana utoke Uislamu uingie kwa dini gani? 5:5 Qur'ani. Kuja vita hapo na msipigane hapo.
5:5
Unajua ninaanza kuongea wanaanza vita. Soma hiyo.
inasema kama mwenyekiti pia na maana ni vizuri mwalimu akizungumza mtulie, msimu Mwingilie sana, ingilie tu.
Hey. Soma hiyo.
Inasema ama hawa misheni wanaoingia katika Ukristo, Ukristo
Ndio. Ama maliza. Hata wanaingia wapi? Kwa hivyo Uislamu mtupu hausaidia watu wasiingie wapi?
motoni,
Na watu wanatoka Uislamu wanaingia wapi?
Ukristo.
Hiyo ndiyo njia ya kweli na ya uzima. Waislamu wote ingieni uzimani, mkikubali Yesu uzimani direct. Kukaa Waislamu motoni, Qur'ani imesema. Alafu akaja akasema, hey, Qur'ani ndiyo inataja, Qur'ani ndiyo inataja Ukristo kwa sababu hiyo ndio kitabu ya Mungu. Nani amekwambia? Muhammad tena alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Kwa sababu alikuwa hajui kuandika, haya maneno alitoa wapi? 25:5 Qur'ani soma. 5 Qur'ani soma hiyo.
25:5 inasema hivi, 25:5.
Inasemaje? Qur'ani inasemaje?
Mbona ifungu? Inasema hivi, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammadi, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Wakasemaje? Aiyo. Wala kumbe hiyo maneno iko kwa Qur'ani. Muhammad alichukua kwa visa vya watu wa, alafu anakuja kusema ni Mungu alileta.
Wa zamani.
Mungu alileta wapi? Sasa mwalimu wangu, sasa tunakuja tunauliza, akaja akachukua baruani akasoma 10:105 akasema tunaona hii njia ya kweli, soma hapo ni kutibu.
Naam. Ati nataja Uislamu.
Hapo iwezi taja, imetaja tu dini ya kweli, haijasema Uislamu ni dini ya kweli. Tunauliza dini ya kweli na ya uzima ni gani? Tangu pale mpaka ushuke, hujatoa ni kelele tu, atakuja aseme hivi, atakuja aseme hivi. Nani alikuuliza atakuja kusema nini? Soma andiko hiyo.
Inasema na uelekeze uso wako kwenye dini ya kweli, ya kweli.
Maliza. Kwenye dini ya nini? Hapo imetaja Uislamu, imesema dini ya kweli, na amekubali dini ni nini?
Hakuna ya kweli ni njia.
Sasa hii dini ya kweli ama njia hii ya kweli ni nani? 14:6 Yohana soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na kweli na uzima.
Akamwambiaje? Aha. Ati maliza. Kumbe Yesu ndiye njia ya kweli na Waislamu wameambiwa waelekeze uso wao kwa njia ya ambaye ni nani?
Uzima ya kweli, Yesu Kristo ya kweli.
Kwa hivyo Yesu ndiye njia ya kweli. Waislamu wote msipobatizwa jehanamu inawakodolea macho, si wadanganyi. Kwa sababu gani? Njia ya kweli ni Yesu. Akaja akatoa andiko nzuri Marko 12:14 akasema hivi, Yesu alikuwa anafundisha njia ya Mungu.
Sawa.
Sasa nauliza Yesu, hiyo njia ya Mungu Yesu ulikuwa unafundisha watu waifuate ni gani? Mathayo 4:19 soma.
Mathayo 4
19 soma.
4:19 inasema hivi, akawaambia, nifuateni, nifuateni
Inasemaje? Akawaambiaje? Ati nini? Kumbe Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
ya Mungu, ya Mungu,
Ya Mungu. Na akifundisha anaambia watu wafanyeje?
wamfuate
Kwa hivyo njia ya Mungu ni nani?
Yesu, Yesu ya kweli.
Watu wafuate nani? Maana Yesu ni njia ya. Sasa hiyo tu ndio ilikushinda kuambia watu ya kwamba Yesu alikuwa anafundisha njia ya Mungu na yeye mwenyewe ndiye njia ya Mungu, watu waifuate. Sasa mwalimu wangu, sasa kwa sababu Yesu ndiye njia ya Mungu, manabii akina Ibrahimu walifuata.
Naam.
Mwalimu wangu akaja akasema, Yesu amezaliwa juzi tu.
Naam.
Unajua Waislamu wanajua Yesu aliyezaliwa na Mariamu, hiyo ndio matatizo, lakini hawajui Yesu aliyekuweko kabla hajafanyika mwili, hawajui, maskini wa Mungu. Sasa nauliza wewe, Yesu ulikuwepo wakati wa akina Ibrahimu? 8:58 Yohana soma.
8:58.
Hiyo elimu hawana hiyo, hakuna hiyo mteja kabisa.
Hii hakuna. Inasema Yesu akawaambia, amin amin nawaambia,
Akawaambiaje? Amini amini nawaambia.
yeye Ibrahimu asija kuwako.
Hebu anzia 56 nipate raha.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Aha. Atakavyo maliza. Kumbe Ibrahimu aliona nani?
Yesu
Lakini hao ukiwauliza wanajua hiyo?
hakuna.
Hawajui, maana wanajua tu alizaliwa na Mariamu, hiyo ndio wanajua. Lakini Ibrahimu aliona. Wale Wayahudi ambao walikuwa wanafanana wao wakauliza, wewe Yesu haujafikisha miaka 50, unamuonaje Ibrahimu? Soma 58.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Akawaambiaje? Ndio. Yeye Ibrahimu hata kama hajazaliwa.
mimi niko.
Kumbe Ibrahimu na Yesu nani mzee?
Yesu
Nao ukiwauliza ni nani?
Ibrahimu inna lillahi.
Hawa hakuna kitu. Wa inna ilaihi rajiun. Msiba. Mwalimu wangu, kwa sababu manabii wote Yesu alikuwepo, walimfuata ama hawakumfuata?
Naam.
1:10 Petero wa kwanza, soma.
1:10.
Ndio.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, wakatafuta habari ya neema itakayofikia ninyi.
Maliza. Tupe habari. Itakayo maliza.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ulio na nani aliye? Kumbe manabii wote Roho wa Kristo alikuwa ndani, na ukifuata Yesu ni G ambaye ni D.
Ndani yao ni njia, dini,
Kwa hivyo dini ya manabii ni nani?
Yesu.
Sasa hiyo upige, uruke juu, anguke chini. Yesu ni njia, upende usipende, tena ya kweli na ya uzima. Manabii wote wakafuata, pia Muhammad alifuata. Takufundisha baadaye. Mwalimu wangu, sasa tunaingia tunauliza, wewe Yesu, wanaokufuata wanaitwaje?
Naam.
9:41 Marko, soma.
9:41.
Marko, soma hiyo.
Andiko nzuri sana. Inasema hivi, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
Ndio. Ehe, kwa kuwa wanani? Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo, njia,
Kristo ni nani? Ambaye ndiye ni nini?
dini, wa Kristo,
Na wafuasi wanaitwaje? Kumbe wa Kristo ni wafuasi wa nani?
ya Yesu, njia ya kweli na uzima.
Ambaye Yesu ndiye nini? Ya nini? Na nini? Kujeni mtoe andiko moja, kunyeshe mvua ya makuguru. Uislamu dini ya kweli ya uzima, kunyeshe mvua ya makuguru hapa. Hakuna, iwezipatikana. Mwalimu, hii dini ya Uislamu ni ya nani?
Naam.
Si ya Mungu, ni ya nani? 12:19 Qur'an.
12:19.
Mungu hana dini inaitwa Uislamu, hana. Lakini kuna dini inaitwa Uislamu ya Muhammad. Soma nini zaidi
Unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
kabla ya nini? Aliyo nani? Kumbe Muhammad ndiye alileta nini? Kwa hivyo manabii walikuwa si nani?
Uislamu si Waislamu, Uislamu
Muhammad akaleta nini? Kwa hivyo Uislamu ni dini ya nani?
ya Muhammad.
Mnakuja kuleta Uislamu hata dini ya Mungu.
Utasikia kamera, sijui microphone, wewe subiri tu.
Ate hii microphone imekuja sijui nini. Sasa dini ya Uislamu ni ya Muhammad. Muhammad wakati alianzisha Uislamu, Muislamu wa kwanza kusilimu akafuata Muhammad ni mke wake. Chukua Maisha ya Mtume ukurasa wa 18.
Imefika.
Mke wake ndiye alisilimishwa na mumewe. Soma andiko.
Inasema basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke,
Nini? Ni nani? Kumbe Muhammad alisilimisha nani?
mke wake.
Mke wake. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Teremka chini tuulize ni wapi?
Inasema Bibi Khadija binti Khuwailid, bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na Mtume usiku ule ule kabla ya mtu yeyote ulimwenguni.
Hey. Maliza. Ehe. Maliza. Maliza. Ehe. Ya nani? Wapi? Wewe unasoma vibaya Maka.
Ulimwenguni, yani kwa hivyo ulimwenguni, ulimwenguni.
Unasoma vibaya Maka. Ni nini? Kwa hivyo Muislamu wa kwanza ni Muhammad, wa pili nani?
Khadija mke wake.
Mke wake. Wa tatu nani? Qur'an 72 aya yake ya kwanza. Wa tatu majini.
Qur'ani ngapi?
72:1. Waliosilimu watatu ni majini. Soma. Wameanza kupigana hapa, msipigane.
Kumbe ni dini ya mume na mke.
Na mke, mume na mke, alafu majini. Soma.
Ingekuweko zama hizi mwalimu, ingechorwa yeye na mke wake hapo. Inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu imeongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini
Ndio. Sema Mtume Muhammad ya nini? Limefanyaje? Ehe. Tumefanyaje? Kwa hivyo kumbe majini nao wakaamini nini?
Qur'ani.
Walipoamini Qur'ani walifanyaje? 14.
Dakika 5 inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu
Soma. Nasi majini walio, kumbe majini wakafanyaje?
wakasilimu,
Ukisilimu dini yako gani? Kwa hivyo majini wakafanyaje?
Muislamu wakasilimu.
Kwa hivyo Muislamu wa kwanza Muhammad, wa pili mke wake, wa tatu majini, wa nne asili ya majini. Ukurasa wa 20.
Haya, kuna wanne.
Ile wa nne ni shetani.
Haya.
Soma.
Huyo ndio wanne. Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa Waislamu.
Inasemaje? Maliza. Maliza.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani.
Aliye ati alimsilimisha nani?
Shetani. Shetani akawa Muislamu.
Akawa nani? Kumbe shetani alifanyaje?
Alisilimu
Sasa ukiulizwa dini ya shetani gani, utajibu aje?
Islam kabisa.
Umepita mtihani Sasa tunakuja tunauliza dini ya Mungu, kwa sababu Yesu ndiye Kristo, sisi tunaitwa Wakristo. Kristo ni njia. Je, ni ya Mungu ama si ya Mungu? Wakorintho wa kwanza 3:23. Na wagoja hapa, wewe kuja upande hapa na jazba za kwako ndio utapata adabu. Soma hiyo.
Nanyi ni wa Kristo
Nanyi ni wa Kristo, ate nani?
na Kristo na Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Ate nani? Ni wa nani? Kwa hivyo sisi ni wa na Kristo ni wa nani?
Wa Kristo wa Mungu ya kweli na uzima.
Ambaye ndiye njia ya na nini Sasa ukiwa Mkristo unafaa ufanyeje? Petero wa kwanza 4:16. Sasa hey,
Lakini ikiwa kwa sababu Ni Mkristo, ni Mkristo, ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
ni nani? Ati usifanyeje? Bali katika Ipatikane andiko kama hilo kwa Qur'ani, kunyesha mvua ya kokoto isiri. Mwalimu wangu, maana tumeona hilo andiko, tunauliza wale watakaa na Ibrahimu watakuwa Waislamu ama watakuwa Wakristo?
Naam.
Galatia 3:29. Kuwa Muislamu jikoni.
Inasema, na kama ninyi ni Wakristo,
Soma. Na kama nyinyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi, na warithi, na warithi sawa sawa na ahadi.
maliza. Ate nani? Ate nani? Sawa sawa na nini? Kwa hivyo watakaorithi ahadi za Ibrahimu wanaitwaje?
Wakristo.
Si Waislamu.
Inna lillahi Hapo naam,
Wa inna ilaihi rajiun. Mwalimu wangu, njia ya kweli na uzima ni gani?
naam, sawa